Janga la 12, uongo. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Watu wengi wameumizwa kwa sababu ya uongo. Uongo ni jibu la muda kwa tatizo la kudumu, ni sawa na panado. Inatuliza maumivu, haitibu maumivu. Watu wengi wameumizwa kwa sababu ya uongo. Uongo ni jibu la muda kwa tatizo la kudumu. Ni sawa na panado, inatuliza maumivu, haitibu maumivu. Uongo mmoja unatosha kutilia shaka kila ukweli utakaousema. Sisikitiki kwa sababu umenidanganya. Nasikitika kwa sababu sitakuamini tena. Ukweli huuma mara moja, uongo huuma mara zote. We sema ukweli tu hata kama panga liko shingoni. Kusema uongo ni kazi rahisi sana, ila kuulinda ni kazi ngumu sana. Maana ukiwa muongo inabidi ukumbuke kile unachodanganya. Hata mwanamke aliyetoka kuchiti hupitia kuni msituni na kurudi nazo nyumbani mume asijue. Hii nayo ni sehemu ya kuulinda uongo. Na kumbuka, huwezi kuwadanganya watu wote kwa wakati wote, labda vichaa. Unapoamua kunidanganya ni dhahiri umeniona mjinga, sina akili. Yaani umeamua kunidharau. Sikiliza, usimdanganye mtu anayekuamini, utajuta. Uongo ni msaada kwa leo wenye hasara kesho. Uongo ni njia ya kuharibu mahusiano mazuri uliyokuwa nayo. Ukinya njiani huwezi kukwepa kukutana na nzi, wakati unarudi ni methali ya Kiafrika. Siku utakapotembea uchi ndo utakapokutana na mama mkwe. Kama unaojua ukweli ni bora kujikalia kimya kuliko kudanganya. Wahenga wanakwambia ukweli wote ni mzuri ila sio vizuri kuusema. Vinginevyo ukimaliza kuusema kimbia. Mbadala wa kusema ni kunyamaza, sio kudanganya. Unamwaminije mtu anayekudanganya? Fisi ni fisi tu. Sasa wewe endelea kumwamini, siku akikupiga tukio ndiyo utaelewa kwa nini kichwa cha mbuzi kinasikia kikiwa kwenye chungu. Kuna watu uongo umewasaidia kupata mke, mume, kazi, pesa na vitamu vingi ambavyo pengine leo vimekuwa vichungu. Anyways, jipatie vitabu 13 kwa shilingi 13,000 tu, ni soft copy. M-Pesa anza na alama kujumlisha 253 665484. Vitabu vyenyewe ni hivi hapa. Cha kwanza ni malezi, mwandae mwanao kuwa na hadhi. Cha pili, biashara huanzia kichwani sio mfukoni. Cha tatu, fikra tunduizi, tungo za kufikirisha. Cha nne, wasomi huru gerezani. Cha tano, maisha ni kutafuta sio kutafutana. Cha sita, ukombozi wa fikra za Mwafrika. Cha saba, fungua ubongo. Cha nane, miamba ya Afrika. Cha tisa, viongozi walioandika majina yao vibaya. Cha 10, mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa. Cha 11, viongozi wanaoishi baada ya kufa. Cha 12, fahamu ya ndoa kabla ya ndoa. Cha 13, ukombozi wa fikra. Cheers, wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.